Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia neema na baraka, ametujalia uhai, ametujalia afya njema. Na kila mara tunapoanza mwaka tunajua kwamba ni kitu kipya. Tunaanza mwaka huu wa 2025 sisi wa Kristo na kwa namna pekee basi sisi wa Katoliki tukiwa pia tunaadhimisha jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo wetu. Kauli mbiu inayoongoza au tunaitumia katika kipindi hiki cha jubilei ni hii kwamba Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Ni neema na baraka na ni mapenzi ya Mungu. Kwa kweli ni fadhili kwetu bila hata mastahili yetu kwamba anatufikisha mwaka mwingine au kipindi hiki kingine ambacho ni cha jubilei, shime, shangwe, furaha, tukiendelea kutafakari uwepo wa Yesu Kristo na jinsi tunavyosafiri naye katika maisha. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hiyo na tunashukuru uongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu pamoja na viongozi wengine ambao wametuwekea utaratibu wa namna ya kuweza kuadhimisha jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo wetu. Tunaalikwa kuendelea kutafakari maisha yetu na jinsi ambavyo maadhimisho haya yanapaswa kuwa faida kwa kila mmoja wetu, kwa kila familia na jamii tunamoishi. Kama tulivyoelekezwa kwamba jubilei hiyo inafunguliwa kwa maadhimisho ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kule Roma, lakini kila jimbo limealikwa kwa kufungua rasmi maadhimisho hayo tarehe 29 Dominika ya Familia Takatifu. Niwaalike hasa wanajimbo wenzangu, jimbo la Kahama, kuendelea kujiandaa vema kwa ajili ya ufunguzi huo, na kama tulivyotaarifiana kwamba tarehe 29 tunaalikwa waamini wote, mababa padre, watawa pamoja na waamini walei kusali pamoja katika kanisa kuu la jimbo ili tuweze nasi kufungua rasmi maadhimisho hayo ya miaka 2025 ya Ukristo wetu. Kama tulivyoelekezana au kama tulivyotangaziwa kwamba maadhimisho yataanza rasmi kwa maandamano kuanzia katika parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Nyasubi saa 3 kamili, halafu baadaye tunapofika kanisa kuu ndipo utakapofanya maadhimisho hayo. Mengine yataendelea kuelekezwa na yale yote yatakayofanyika ndani ya mwaka yatawekwa bayana ili kila mmoja aweze kuonja hilo lilo la pekee, maadhimisho hayo ya sherehe hizo au jubilei hiyo ya miaka 2025 ya Ukristo wetu. Niwatakie maandalizi mema na niendelee kuwakaribisha nyote kwa ajili ya maadhimisho hayo. Tuufungue mwaka huu kwa furaha ili tuweze kupata neema za kutusindikiza kusafiri katika mwaka huo pamoja na kanisa zima kwa ajili ya mafao yetu, lakini kwa namna pekee kwa ajili ya kuendelea kumtangaza Kristo ili aendelee kututawala, aendelee kutuongoza na sisi tuendelee kuwa wafuasi wake waaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.